Haleluya!
Hallelujah.
Kila mwanadamu chini ya jua anataka amani, anataka mema, anataka kufanikiwa maishani mwake,
Every human being under the sun wants peace, good things, and prosperity in life.
anataka awe na maisha ya heri maishani mwake.
He wants to have extreme blessed life.
Ni mwana anataka maisha ya heri kesho,
Be a child, he wants a blessed life.
aone kila afanyalo lina baraka, lina kufanikiwa.
And to see whatever he does is full of blessings and the prosperity in it.
Ndio furaha ya kila mwanadamu chini ya jua.
That is the joy of every humankind.
Na Mungu aliweka haki hapa leo.
And God set the right here.
Wataka maisha ya heri chini ya jua, wewe mwana, mheshimu babako na mamako.
You want a blessed life under the sun. You as a child, honor your father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, ili upate heri duniani, uone maisha ya heri, uone kufanikiwa katika njia zako, katika kazi zako.
That is the very first commandment with a promise. For you to be blessed on earth and be blessed in life and see prosperity in your ways, in your works.
Hata uanze kitu kidogo, kesho uone kimekuwa kikubwa.
You start something very little, tomorrow it becomes so big.
Biashara ndogo uone heri kesho,
A retail business, you come because you're blessed from your parents.
maana una radhi ya mzazi. Haleluya!
Hallelujah.
Inategemea leo watenda haki,
It depends on today. Are you doing what's right for you to do?
huyu baba na mama huyu,
Your father and your mother here.
vile Mungu alivyosema muheshimu babako na mamako,
How God said you honor your father and your mother.
haki hiyo waitimiza?
Are you fulfilling that right?
Mzazi ana radhi na wewe au na mwenendo wa kuchukiza?
Is your parent contented with you? Or you have a manner to offend him?
Hata baba au mama akikaa anasema mwana huyu sijui alitoka tumbo gani,
When your father or your mother sits down, they say, I don't know which womb did he come from.
sijui alitoka tumbo gani mwana
I don't know which womb did she come from.
huyu. Mwana ambaye kimwambia hili anaenda hili, enda huku anaenda huku, fanya hivi anafanya vingine.
Because a child that, when you instruct him this way, he goes astray. Go this side, he goes opposite. Do this, he does opposite.
Watoto wako namna hiyo
Such a children, they behave that way.
wanaishi kinyume na wazazi.
They are living contrary to their parents' will.
Tena naye anatarajio ya mema kesho, maisha mazuri, asome, apawe na elimu kubwa,
Again, they're expecting good things tomorrow. To go to school, high education levels,
aje awe mkubwa katika nchi ya Kenya.
and be a senior person in this country.
Lakini hapa kuna haki haipendi hapa.
But again, there's a right he doesn't love here.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa matumaini yake haya kesho yatakuwa bure,
Now, his expectations, tomorrow they'll end futile because he doesn't execute righteousness.
maana haitendi haki hapa. Anakutarajia kweli mema, lakini kutarajia kwake kutapotea.
He's anticipating for good, but his expectations will end in perdition.
Mwisho atakuja sema nilirogwa na mchawi akafa.
Later on, he'll say you are bewitched, and the witch died.
Maana hii haki iliyopewa na Mungu hii haitendi.
Because the right set by God himself, you are not working on it.
Ndio tuko humu kutafuta haki ya Mungu ni ipi iliyowekwa ili tufikie mema ya Mungu.
That's why we are here seeking for the right of God that was set for us to attain the goodness of God.